E bwana mambo yanazidi kuchemka na kuharibika zaidi. Grace Murray ambaye aliweza kuja kujitokeza na kuambia Wakenya kinagaubaga SHA haifanyi kazi. Siku ya leo ameweza kutekwa nyara, alikuwa pale hospitali anapokea matibabu, lakini jamani, hii serikali sasa hata inaudhi. Mimi si kuona makosa yake kwa kuwa alikimbia pale Ministry of Health, akaenda hadi kwa ofisi ya waziri akipata akifanya press conference, akaingia bila kubisha na akawaambia waziwazi, mimi siogopi, nimekuja hapa juu watu wanateseka huko nje, hata mimi mwenyewe nateseka.
Swollen a coin. From yesterday, he has been waiting for the SHA to work. It is not working. We have ladies, please, if you want, you can come and join us down there. We have patients who are sitting out there waiting for that SHA, and it is not working. They are not approving. We have walked all the way to NHIF. We have been told that they are unable to access the portal. We have been in Kenyatta waiting for that portal to open, and it is not opening. It is not working. Please be aware, it is not working. Can you tell them what is happening? I am not going to talk. Let her talk and let this gentleman talk. And we have other patients waiting there at the gate if you are willing to come and join them.
SHA haifanyi kazi ili hali nyinyi wanasiasa wapotovu wakose adabu mnazunguka hapa nchini kote mkiambia watu jinsi ambavyo hii Social Health Insurance Fund inafanya kazi. Mmeanza kudanganya watu. I tend to think hilo jambo wakati liliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, linaongelewa pale upande wa X, Facebook, TikTok. Ni kama kwa njia moja ama nyingine aliweza kufikia Kasongo. Kasongo na udikteta wa kwake akashindwa, jamani, kuna mtu hapa nje anajaribu kutuchafuria jina na jinsi ambavyo tulikuwa tumelitengeneza. So ni kama saa zingine Kasongo hatumiangi akili yake kufikiria jinsi ambavyo inafaa, because kila mtu ambaye akona amejiregister na SHA na alikuwa kwa NHIF, definitely straight ahead anajua hii SHA haifanyi kazi. Ukienda pale hospitalini utatibiwa ndiyo, lakini ile bill itaweza kulipwa na nani? Juu hospitali zote zishasema hii kitu haifanyi kazi. Rais unaambiwa siku zote. Nakumbuka Mheshimiwa Peter Salasya kutoka Mumias aliweza kukuambia ukweli kinaga ubaga akiwa amekuface. Anakuambia jamani, rais, watu wanakudanganya ati SHA inafanya kazi, lakini mimi nakwambia ukweli haifanyi. It is not working. Wakati uliambiwa hivyo ulichemka kama mtu ambaye amewekwa mapilipili kwa macho, ukaonyesha jinsi ambavyo unajam kitu hakuna. Kila mtu akakuangalia hivi akashindwa, jamani, nini inakufanyikia? Unaambiwa ukweli halafu unakasirika. Sasa huyo mama Grace Murray aliweza kuambia nchi nzima, taifa mzima, dunia nzima kuwa SHA haifanyi kazi. Alafu sasa wewe rais unataka kutuambia inafanya. Tuonyeshe ni aje inafanya kazi. Kama sisi tunajua haifanyi, sisi tumejaribu. Wewe umeijaribu kivipi na ikafanya? Tuonyeshe. Mbona ukaondoa NHIF? Mbona ukaiondoa ghafla? Kwani ni nini hicho ulikuwa hutaki watu wajue kuhusu NHIF? NHIF watu walikuwa wanaendelea kulipia, watu wanaendelea kupata matibabu. Alafu sasa tukaanzikia kuna scandal ya NHIF. Kidogo kidogo watu wakafutwa makazi. Kidogo kidogo ati it was disbanded. You know? Hapo hata mimi nashangaa sana juu sikuelewi. Sasa huyu mama sioni makosa yake kwenda pale MOH, it is his right. Hiyo ni haki ya kwake kwenda kusema jinsi ambavyo anataka, kusema yale mambo anataka. Hiyo ni haki ya kwake.
Jamani, mambo mengine yani hata inashangaza sana, inashangaza sana. Lakini hebu tuangalie hili. Huyu mama aliweza kuvurutiwa chini na wale maaskari wa Kenya Police, wakamvuta wakamweka kwenye lile Subaru. Sisi siku zote najua polisi hawaendeshi Subaru, DCI ndio wanaendesha Subaru, NIS wanaendesha Subaru na Golf Passat hivi hivi, na VW Tiguan, yani mashine kama hizo tunajua. Lakini hapa kuna jambo ambalo ni kama haliendi vizuri. Mama akawekwa kwenye buti akaenda. I can generally say she was not arrested, she was abducted. Because sisi wote ni watu wenye hekima yake. Tunajua mtu akiarestiwa anawekwa pingu, anatolewa kwa njia nzuri, na kama alikuwa hospitali anapata kitu naita hospital arrest. Unawekwa pingu kando ya kitanda chako na unapatiwa mskari moja, yani askari tu wa kukulinda. Lakini ikikutokelezea kuwa mtu anawekwa kwenye Subaru alafu mambo ya kwake ni kama haijulikani vizuri, hapo tu inakushangaza yani. Hapo hata wewe mwenyewe unaona ai, hapa kuna there is something that is not adding up. Lazima tuweze kujiuliza hii maswali kama Wakenya, na lazima tuweze kutetea demokrasia ya kwetu. We should be given free speech. America is trying so hard to let its citizens to enjoy free speech. Where here, right here in Africa, leaders, corrupt officials and corrupt bosses are trying so hard to keep away free speech from us. They want to indulge the constitution and put out their aristocratic and tumbocratic mindset. Yani matumbo tu yako yanaongoza, mambo yanashangaza. Na nikijaribu kuja hapa jamani kusema hivi, unasema ah, huyo ni tribalist sijui hivi. Mimi si mkabila na mimi sijui hata kabila langu ni gani. Mi chenye najua mimi ni Mkenya na Mkenya daima. Tumefanya kazi nchini mingi sana ikiwemo Tanzania, Uganda, lakini hapa ndipo nyumbani. Lazima tutetee haki na demokrasia hii nchi, tuilinde jinsi ambavyo inafaa. Ni jambo ambalo linaudhi. Definitely huyo mama she is abducted. Imeweza kuangaliwa kwa police stations, hayuko kwa police stations. So swali ni je, alipelekwa wapi? Na wale ambao waliweza kumkamata ni akina nani? Kwa nia gani? Kwa makosa gani? Lazima tuweze kujiuliza haya maswali yote. Mambo ni mengi, muda ndio mchache. Watu wangu hapa, tutaendelea kutetea haki na sera za kwetu hadi mambo yaweze kuwa sambamba jinsi ambavyo inafaa. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yaani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye.
People have walked, come, gone home. Others came from Kibwezi. Others have come from Mombasa. SHA is not working and they are not approving. From Wednesday last week, the systems are down. Please talk, madam.
Hi, my name is Diana. I had a CS done 2 weeks ago. And then there were some complications. Nikakuja Kenyatta again. Nothing is going to happen unless SHA iapproviwe. Hawatakupatia usaidizi wowote, you won't get treated. Sahii nimetembea all the way from Kenyatta, tukaenda mpaka pale SHA House. Kufika SHA House tumeingia ofisi gani, go this, go this, and the system ziko chini. System ziko chini aje? Pesa inaingia. Ukilipa SHA, you are told lipa 6 months upfront. Ukilipa SHA inaingia, pesa inaingia, hiyo haihang.
Lakini matibabu hatupati Kenyatta sababu ya nini? SHA haifanyi, sijui OTP haijatumwa, sijui nini. Over there we are many people working. Hapo Kenyatta wako nje hawasaidiki sababu ya nini? Hawezi saidika unless SHA ikuwe approved. Seriously, whoever is in charge, hii SHA thing, si tusaidie. We are going through a lot. Huyu mbaba mtoto wake alimeza coin, hajashughulikiwa kwa pale Kenyatta. Akikufa sababu ya hiyo SHA.
Na huyo mtoto hajakula kutoka jana.
Utachukua hiyo body. It is not fair actually.
And please, I'm asking you, as the media, twendeni pale kwa gate. There are patients waiting out there. Sisi si peke yetu tumekuja. There are patients waiting there outside the gate. Wameshinda wakinipigia simu. We've worked in the offices of NHIF. We've gone to all those floors. I've even gone to the ICT department. I've gone to the pre-authorization. They are not able to give us any access. They are not able to get into the portal.
Mnazungushwa ukienda kwa hiyo ofisi, go there because they know very well hautasaidika at the end of the day. Unaenda huku unatupwa, enda huku kwingine. Ukienda huku tunaambiwa tutafute sijui PS who. Aitwa PS nani ule? Kimani ama ndio nani? Tunazungushwa tu. Can you just get answers surely? Tunaumia. You think coming here tunaumwa, we have to get the courage ufike mpaka hapa. Na still upate anything.
And you can imagine she has a baby. She was done a CS section. She's supposed to go for review for operation. She cannot do that because of her SHA. Something called SHA. She's carrying the baby everywhere she's moving. She has been there for 3 days. And nothing is being approved. Now you can imagine I've decided to come and help her. And also me, myself, I'm sick. We also have other patients. There are people who could not walk. We have walked all the way from Kenyatta Hospital. Miguu, mpaka huku. Na tumeteremka huko in hiyo NHIF building. Nothing was done. We were not helped. So when we come here, we are coming here as Kenyans. And we are asking for whoever is approving or whoever, whatever is happening. Can you talk the truth? And that is all I'm requesting as a Kenyan.
Even us we matter actually. Tuna matter.
But when you pay, pesa inaingia. I paid, inaingia. Lakini when it comes to approval, hakuna. Thank you very much. Twende.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? E bwana, mambo yanazidi kuchemka chemka, yani Grace Murei, ule mama aliweza kufika pale kwa Ministry of Health, akaambia kinagaubaga waziri kuwa SHA haifanyi kazi. Siku ya leo ameweza kupatikana pale hospitali, akavurutanishwa na kufururizwa chini, akavurutiwa chini kama mbwa. Jamani, hii ni jambo ambalo linaudhi sana. Sijui serikali inataka ilambwe hadi lini, because lazima tuweze kusema ukweli, tuseme kama SHA haifanyi kazi, tuambiane tu ukweli jamani, haifanyi. Sasa huyu mama Grace Murei alienda pale hospitalini juu ya matibabu. Ma DCI wakamfuatiliza kwa yale matamshi ambayo aliweza kuja kulipukia watu wa media, kaambia kila mtu ukweli kuwa SHA haifanyi kazi, na alienda kwa ofisi ya waziri akamwambia kinagaubaga akiwa amebeba mtoto na mama mwingine. Wakamwambia ni kweli kutoka NHIF iweze kuondolewa, SHA haifanyi kazi. Na wakati waziri aliweza kupatikana haya, Kasongo akaweza kuyaona juu kila mtu anatazama habari. Saa Kasongo akaziona na diposa akaweza kutuma wale mafisadi wa kwake NIS, wakitumiwa AP, combination ya AP, NIS na Subaru Boys. Sasa ashavurutwa kutoka hospitali akawekwa kwenye buti ya gari kaenda. Mambo ni mabaya. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.